Jamii imetolewa wito wa kumwangazia mtoto mvulana ambaye ameonekana kutelekezwa huku mtoto wa kike akipewa kipaumbele zaidi. Ujumbe huo ulioangazia hali inayomsonga mtoto mvulana ulitolewa wakati wa sherehe ya kutoka jandoni kwa zaidi ya wavulana 150 katika mtaa wa mabanda wa Bondeni, viungani mwa mji huu wa Nakuru.
Together we stand and departed we fall. Let us join hands and make a change to boy child. Guide him, counsel him. They are our future leaders.
Ushairi wa kijana huyu ndio uliotawala maudhui ya sherehe hii ya jandoni katika uwanja wa shule hii ya msingi ya Bondeni viungani mwa mji wa Nakuru, ambapo vijana hawa wameishi katika shule hii kwa takriban majuma 3 baada yao kufuzu kuingia daraja tofauti la kimaisha, huku wakipewa ushauri nasaha na mafunzo mengine ya kimaadili yatakayowafanya kuwa raia wema wa taifa hili. Wavulana hawa ambao wengi wao ndio kwanza wametamatisha elimu yao ya shule ya msingi walitoa ujumbe wao kupitia densi, maigizo na ushairi.
Huyu kijana wa Sara, Rashidi, umeleta mzee huku, si ndio? Tatoka mwende kwake, si ndio? We.
Our senator, I know you are a woman, but please remember the boy child. Thank you.
Ujumbe huo ulipokelewa vyema na mgeni rasmi katika sherehe hii ambaye ni Seneta Susan Kihika akiandamana na spika wa bunge la kaunti ya Nakuru wakiwa na mwenyeji wao MCA wa wadi ya Flamingo Eddie Kiragu. Seneta Kihika aliwataka vijana hawa kuachana na visa vya utovu wa nidhamu yakiwemo matumizi ya dawa za kulevya.
Ile ingine unakuwa very unkempt, huwezi kuweka kazi, hautaweza kupata familia ukiwa uko kwa drugs pia, kwa sababu hamtaweza kusoma mpate kazi mzuri muweze kuwa na familia. So you must say no to that. Na kwa wasichana pia nawaona pale. Board chair ameguzia kidogo. Na sasa hii ni ya wazazi. Mjue tuna shida ya wasichana kupata mimba.
Vijana hawa tutawafuata next year, najua tutakuwa na group nyingine hapa. Nyinyi ndio mtakuja kuwapatia mawaidha wale wengine. Nyinyi ndio kielelezo cha wale wengine ambao tutakuwa nao next year. Kwa hivyo tunataka muoneshe mfano mwema. Mkirudi mkienda shule hataki kusikia kwamba mmeingia kwa zile group mbaya mbaya kama zingine ambazo tunazijua hapa kama Confirm, mambo ya madrugs, mambo ya pombe, mambo ya mafuta ya ndege, hiyo yote tumejua na hatutaki muingie kwa hiyo.
Aidha, mkurugenzi wa shirika moja lisilo la kiserikali la Guatel, Jane Wangari Lucas, ni miongoni mwa wageni walioalikwa katika sherehe hii.
When I see a community that have come together, have put something so beautiful together, I thank you, Mr. Bain. I honor you for such a big thing. Thank you for considering our youth.
Shughuli hii iliyofanikishwa na kikundi cha kijamii cha Baharini haikuachwa nyuma na watoto wa mtaani, ambapo wamehakikisha kwamba kila mtoto amepata makazi ikiwemo pia ufadhili wa kimasomo.
Mbeleni street children walikuwa wanawekwa kwa mkokoteni, wanazungushwa waweze kuchangiwa, but kwa forum kama hizi ambazo watu hawalipi chochote na watoto wanapewa chakula, wanaweza kuaccommodate hata street children. We are very grateful na tunawashukuru sana.
Yani tumepata pia well wishers. Churches zimetusaidia sana hapa hivi na food, kwa sababu tulifanya for free. Hakuna mtoto wote kwa hao 153 alilipa kitu. Tumefanya for free, tumejitolelea kuwapikia, kukua hapa usiku na mchana, tumejitolelea kabisa kwa those 17 days.
Sisi wengine hatukuwa tunajua kuhusu drugs ni mbaya, tulikuwa tunadhania hiyo ndio saa maisha ya kisasa, lakini wametufunza to abstain from early sex and drugs, and hiyo ni something niko so grateful.
Na nimefunza pia kuhusu Mungu kuwa yeye pia ni mpaji wetu, mlinzi wetu, na hata yeye ndio mponyaji wetu.
Ina Eli Luseno, MBC Wikendi.